بسم الله الرحمن الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى. أيها الإخوة المؤمنون عباد الله, tunaendelea darasa yetu kwa kitabu Tauhid, na leo tunaingia katika babu ma jaa fi munkiri lqadari. Yaqulu lmusannif babu ma jaa fi munkiri lqadari, huu mlango yale ambayo yaliyokuja kwa mtu ambaye anakanusha qadari. Na hawa watu hapo itakadaria hawatakubali kadari wao, wanasema hakuna kadari chokadiri chochote Allah, kitu kinatokezea tu wenyewe basi. Waqala Ibn Umar, amesema Ibn Umar radhiallahu anhuma, Abdullah ibn Umar mtu Umar ibn Khattab, walladhi nafsu Ibn Umar biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi ya Ibn Umar iko mikononi mwake ni Allah. Law kana li ahadikum mithlu Uhudin dhahaban, lau angalikuwa mmoja wenu ana mfano mlima Uhudi dhahabu, thumma anfaqahu fi sabilillahi, kisha akatoa dhahabu ile yote katika njia ya Allah, ma qabilahu Allahu minhu, basi Allah hatoikubali sadaka hiyo atakayotoa dhahabu hiyo, hata yu'mina bilqadari, mpaka aamini qadari kwanza, mpaka aamini qadari, hapo Allah ndo atakubali. Lakini bila hivyo, anasema Ibn Umar hatoikubali qadari. Thumma istadalla biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akatolea dalili Abdullah ibn Umar kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi, imani umwamini Allah na malaika wake, wa kutubihi na vitabu vyake, wa rusulihi na mitume yake, wal yaumil akhir na siku ya mwisho ni siku ya kiyama uamini, wa tu'minu bil qadari na vile vile uamini qadari, khairihi wa sharrihi, za kheri na za shari, kwamba haya ya Allah kashakadiria ndio yametokezea. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Kwa hiyo ili uamini kweli lazima uwe na imani, basi uamini haya na qadari uamini. Bila kuamini qadari, manake imani bado haijatimia. Ndio maana akasema yeye, lau angekuwa mtu mmoja wenu ana mfano Uhud, mlima Uhud, dhahaban thumma anfaqahu fi sabilillahi, kisha akatoa dhahabu ile katika njia ya Allah, ma qabilahu Allahu minhu, basi Allah asingekubali sadaka hiyo kutoka kwake yeye, hata yu'mina bilqadari, mpaka amini qadari. Kwa hiyo na kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari khairi na shari. Hadithi imeisimulia Imam Muslim katika sahihi yake. Wa an Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu annahu qala libnihi, na kutoka kwa Ubada ibn Samit alisema kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mtoto wangu we, innaka lan tajida ta'ama al-imani, hakika yako wewe hutoweza kupata ladha ya imani, hata ta'lama, mpaka ujue, annama asabak, kwamba kile kilichokupata, lam yakun liyukhtiaka, hakikuwa kile kikukose wewe. Ndio maana kikakupata, kwa sababu kishakadiriwa tayari kikupate. Wama akhtaaka, na kile ambacho kilichokukosa, lam yakun liyusibaka, basi hakikuwa kikupate hicho, sio kwa ujanja wako au kwa nini, lakini hakikuwa hivyo, hakikuandikwa maana kikupate, ndio maana kikakukosa. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, hakika cha mwanzo alichokiumba Allah kalamu. Faqala lahu, Allah akasema kuiambia kalamu, uktub, andika. Faqala, ikasema ile kalamu, rabbi wa madha aktubu, e Mola wangu bwana wangu we niandike nini mimi? Qala, akasema Allah kuiambia ile kalamu, uktub maqadira kulli shay'in, andika makadirio ya kila kitu, hata taquma saa, mpaka kitaposimama kiyama. Yani makadirio ya maisha yao atakaoishi mpaka kusimama kiyama, kila kitu andika. Akamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu we, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man mata Ala ghairi hadha, yoyote atakayekufa pasipo kuamini haya, falaisa minni, basi huyo sio katika umati wangu mimi kabisa. Wa fi riwayat li Ahmad, na katika riwaya ya Imamu Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalam, hakika cha mwanzo alichokiumba Allah ni qalam. Faqala lahu, akasema Allah kuambia qalam, uktub, andika. Fajara fi tilka saa, basi ikapita katika saa hiyo, bima huwa kainun, yale ambayo yatakuwa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yani nilipoandika basi yakapita mambo ambayo yatakuwepo mpaka siku ya Kiyama, kwa wakati huo huo yakatokezea hapo. Wa fi riwayat li Ibn Wahb, na katika riwaya nyingine Ibn Lahab qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman lam yu'min bil qadar, yule ambaye atakayekuwa hakuamini qadari, khairihi wa sharrihi, za shari za khairi na za shari, hizo qadari, ahraqahu Allahu bin nari, basi Allah atakwenda kumuunguza na moto. Wa fil musnad, na katika musnadi wa sunani na sunani Ibn Abi Dailami qala, amesema ataitu abi ibn Ubay ibn Ka'bi, nikwenda mimi kwa Ubay ibn Ka'bi, faqultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, shay'un, kitu, min alqadari, katika qadari. Fahadathani bi shay'in, basi akanizungumzisha kitu, la'alla Allaha yudhhibuhu, huenda Allah akakiondosha kile, min qalbi, katika moyo wangu. Faqal, akasema, akanambia, lau anfaqta mithla uhudi dhahaban, la ungetoa wewe mfano wa Uhudi dhahabu, ma qabilahu Allahu minka, Allah asingekubali dhahabu hiyo kutoka kwako wewe, hata tu'mina bilqadari, mpaka uamini qadari, wa ta'lama, na ujue, anna ma asabaka, kwamba kile kilichokupata, lam yakun liyukhtiaka, hakikuwa kikukose, ndio maana kikakupata. Wama akhtaaka, na kile ambalo hakikukupata wewe, lam yakun liyusibaka, basi hakikuwa kikupata hicho. Walau mitta, na lau ungekufa, ala ghairi hadha, juu ya imani hii, la kunta min ahli nari, basi ungekuwa wewe katika watu wa motoni tu. Qal, akasema, fa ataitu Abdullah ibn Mas'ud, nikaja kwa nikamwendea Abdullah ibn Mas'ud wa Hudhaifata ibn al-Yaman, na Hudhaifa ibn al-Yaman, wa Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit, fakulluhum, basi wote hao, hadathani bimithli dhalika, wamehadithia mfano wa hayo hayo, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha hadithun sahih rawahu al-Hakim fi sahihihi, amesimulia Imam Hakim katika sahihi yake. Kwa hiyo hii masuala ya qadari ni masuala makubwa. Mwenye kukanusha qadari huyu Uislamu kwake yeye unakuwa haupo na imani kwake yeye haipo, na yeye huyu ni hatari kwamba atakuwa mtu motoni. Waliyadhu billahi min dhalik. Hasa fihi masail, ndani ya hii darsa kuna masail. Kwanza, bayanu fardhi al-imani bil qadar, ubainifu wa faradhi ya kuamini qadari kwamba ni jambo la faradhi na lazima. Athania, la pili tujifunza kaifiyatul imani, namna ya imani inavyokuwa mpaka wewe muumini unatakiwa uamini namna gani. Athalitha, la tatu, ihbatu amali man lam yu'min bihi, tumeona kuporomoka kwa amali, yani kukosa malipo kwa amali za mtu ambaye alikuwa haamini qadari, amali zake zinaporomoka, zinafutiwa thawabu zake, malipo yake, anabakia katika athi, mtu mwenye madhambi na kwenda kuingia katika moto, aliyadhu billahi min dhalik. Arabi ala nne, tulijifunza al-ikhbaru anna ahadan, kwamba yoyote yule la yajidu ta'ama al-imani, hatoweza kupata ladha ya imani hata yu'mina bihi, mpaka amini hiyo qadari. Alkhamisa, la tano, dhikru awwali ma khalaqa Allahu, tumepata kuona kutaja cha mwanzo alichokiumba Allah. Asadisa, la sita, annahu jara bil maqadir fi tilka saa, ya kwamba yamepita makadirio yote katika saa hiyo hiyo, ila qiyami saa, mpaka tutaposimama kiyama. Asabi ala saba, tunajifunza baraatuhu sallallahu alaihi wasallam mimman yu'minu bihi, kujitenga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule ambaye atakawa hakuamini qadari. Athamina, jambo la nane tulijifunza adatu salafi, kawaida ya wema waliotangulia, Fi izalati shubha, kuiondoa shubha, bisuali alulamai, kwa kuwauliza maulamaa, kuondoa shubha ambayo inampata yeye, anakwenda kwa ulamaa kuwauliza ili wamuondolee ile shubha na mushkili aliyokuwa nao. Atasia, la tisa tulijifunza, anna alulamaa ajabuhu bima yazilu shubhatahu, kwamba wanazuoni wamemjibu yeye kwa yale ambayo yamemuondolea ile shubha yake alikuwa nayo. Wadhalika annahum nasabu alkalama, na kwa sababu wao yale maneno nasabu ya kalamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqat, waliegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa hiyo yule alikwenda kuuliza mushkili wake na shubha yake ikaondoka, kwa sababu maneno kaegemezewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio sadiqul masduq. Insha Allah taala, darsa hii tutakuwa imeishia hapa. Hii tutakuja katika babu ma jaa fil musawirin insha Allah taala, darsa itakayofuata. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.